Tunasumbuliwa na madeni kwa sababu hatuna hazina. We do not have savings. Hatuna hazina yetu. Sikizeni, nyinyi ni maaskofu, si ndio? Neno la Mungu linasema a good man leaves an inheritance for his children's children. Eh? So, na ndio nikasema lazima tuanze kupanga. Hatuwezi kuendelea kuwa nchi ya kwenda kukopa kutoka wengine. We must begin to build our own resources. What did we do? Wakati nimefika hapa, mnajua tuko na hazina yetu ya NSSF. Mnanielewa? Hiyo hazina yetu ya NSSF tulikuwa tunalipa shilingi 200 kila mwezi. Mfanyikazi analipa 200, serikali ama yule amemwajiri 200, inakuwa 400. Mtu anapata pesa 500,000 analipa 200, 200 shillings. Sio ni ujinga ama ni nini? What kind of saving? Unaweza hata ile ya wamama ya kijiji ya merry go round ile, siku hizi hata 200 wanatoa zaidi ya 200. Ama namna gani? Na kwa sababu hiyo Uganda ikatushinda, Tanzania ikatushinda, tukawa ni watu bure for 60 years, miaka 60. Ile pesa, ati ile pesa yote tumekusanya kwa NSSF for 60 years ni 320, 312 billion for 60 years. So nikakuja hapa nikasema tubadilishe sheria. Ule mtu alikuwa ananisumbua sana ni Atwoli. Nikaita Atwoli. Na ni mzee mzuri kwa sababu alinisikiza. Kwa sababu hiyo sheria tulikuwa tumebadilisha 2016. Lakini Atwoli akatupeleka kotini. Akasema hapana, hataki pesa ya iongezeke, anataka tu tuendelee kulipa 200 200. So alafu nikamsukuma sana, saa ile karibu nimpate, wakakuwa marafiki na Uhuru. Bas nikashindwa sasa. Sasa wakakaa hapo na Uhuru, wakapinga hiyo maneno. Sasa Mungu ni nani? Si mimi nimekuwa rais? Sikumaliza wiki mbili kwa hii ofisi, kaita Atwoli. Kaita Atwoli, nikamwambia haya. Si wewe ulisema kateni miti? Lakini haikuwa mapenzi ya Mungu hiyo ulikuwa unasema. Mimi ndio niko hapa. Sasa mzee, ile enda hii kesi umetuwekea kotini, enda toa hii kesi. Akasema sasa, akaniambia ile story yake ile ya kusema, akaniambia unajua sasa kwa Kiluhya baba akiondoka, alafu ukute mzee fulani anatoka kwa nyumba ya mama yako. Sasa wacha maswali. Huyo sasa ni baba yako. Akaniambia sasa. So tukakubaliana na Atwoli, tukatengeneza maneno. Sasa leo kwa hii Kenya, vile inafanyika Uganda, vile inafanyika Tanzania, vile inafanyika duniani kote. Sasa kila mtu anaweka kwa hazina percentage ya income yake. Badala ya shilingi 200, sasa tunalipa kila mmoja wetu 6%. Alafu Yule amekuajiri analipa 6%. Na hiyo pesa yote ni yako. So just imagine, in 2 years, ile pesa tumekusanya for 60 years, we have doubled in 2 years. Saa hizi katika hazina yetu ya NSSF by February this year tulikuwa na 700 billion. From 2023 tulikuwa na 312 billion. By January 700. By next year tutakuwa na 1 trillion. Sasa mnieleze, in 5 years, in 10 years, in 20 years, hatutakuwa tunaenda China tena kukopa pesa ya mtu, tutakuwa tunapanga mambo yetu hapa na pesa yetu. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu the reason why tunaenda kukopa China ni kwa sababu huko China savings as a percentage of GDP ni 55%. Yaani pesa yao wanaweka kwa hazina. Sisi pesa yetu tunakula yote tunamaliza, alafu tunaenda kukopa ya China, alafu sasa wanatulipisha mpaka na interest. Kazi yetu ni kulipa madeni. Nyinyi mnaona ile ujinga iko hii dunia? So we must stop. Sisi tujenge hazina yetu. Sisi tujenge hazina yetu as Kenya. Na ndio sababu hata ingawaje watu wameniita sijui Zakayo nini nini nini, ni kwa sababu I want us to build our own country using our own resources. Biblia inasema mwenye kukopa ni slave, mtumwa ya yule amemkopesha. Ni mnaelewa? Yes. Kama wewe umeenda kukopa hapa, umeenda kukopa hapa, unakuwa mtumwa ya kila mtu. So we must change. Na ndio sababu hiyo we must. Na ndio nimefanya maamuzi haya magumu. Because sisi wote tunajua what is right. Hakuna kiongozi ajui what is right. We know. Kuna wengine pengine hawajui, lakini wachache. Lakini mwenye kufanya, the courage to do it, ndio iko shida. Watu wengi wanangojea tu, wanataka watu ya kupigiwa makofi. Unapigiwa makofi, bwana mkubwa, wamama wanakuimbia, oh, na hakuna kitu inaendelea. Nchi inakwama. Sikizeni, Singapore ama Korea ama Malaysia walikuwa nchi kama Kenya. Leo wako first world. Sisi tumekwama third world. Tofauti uongozi, nothing else. Tofauti ni uongozi. Leaders who have the courage to make the right decisions and to implement them. Watu wa Singapore hawakufika mahali wamefika kwa kucheka, walifika pale kwa kujipanga. Nyinyi mnanielewa jameni? So tumepanga uchumi yetu. I am very confident about the future of Kenya kwa sababu savings tunaanza sasa kuweka pesa yetu. Hata hii barabara ya Rironi iko pesa yetu ya NSSF tumeweka pale, inaanza kutufanyia kazi, na nitahakikisha ya kwamba we build a proper economy, kwa sababu tusipojenga uchumi we will not be able to do anything else. Na hiyo kujenga uchumi inahitaji akili. Nyinyi mnanielewa? Ya pili, Mliniambia ni sort out maneno ya kilimo. Kilimo ilikuwa inatusumbua, mbolea inatusumbua, wakora wanatusumbua, brokers wanatusumbua, cartel wanatusumbua, wale wa chai walikuwa wanahangaisha watu, cartel ya coffee walikuwa wanahangaisha watu. Nyinyi mnajua tulikuwa na mashida na kilimo ya sukari. Mtu anapeleka miwa yake, baada ya miezi 6 hajalipwa, wafanyikazi wa kampuni hawajalipwa, miwa ilisagwa, miwa iliuzwa, sukari iliuzwa, hakuna mtu anajua what happened. Baada ya miezi 6 tunaenda kutafuta serikali, lete milioni 500, tunalipa wakulima, tunalipa wafanyikazi. Tunakwama. Baada ya miezi ingine 6 we are back in the same hole. Si mnajua hivyo? Nakumbuka wakati nilikuja na speaker na hawa viongozi hapo Nzoia, ilikuwa na makelele mingi, viongozi walikuwa wanatetemeka hivi, hakuna mtu anataka kuongea kwa sababu anasema hapana, hii maneno haiwezekani, hatuwezi kusema. Mimi niliwaambia hii problem we will sort it out. Si tunaelewana? Hii problem ta sort out. Leo Nzoia, Mumias, Chemelil, Muhoroni, Sony, zile zilikuwa kampuni ya serikali. Tulikuwa tunaweka pesa ya serikali bilioni 2, bilioni 3 every 2-3 years. Today the story is different. Today the story is different. Leo